You know that Jesus reigns? Jesus reigns. Jesus reigns.
Sons and daughters gather now.
All behold the Lamb,
All behold the Lamb of God.
born to take us.
Kwa majina naitwa Nestory Ihano. Mungu ameniita kumtumikia, na siku ya leo ndio nitakuletea maneno ya Mungu. Yohana 7:37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya siku kuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo lilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Hata ikawa siku ya mwisho. Leo tuko kwenye fainali. Sasa siku ya mwisho, hasa unapokuwa kwenye mchakato wa maombi, siku ya mwisho au siku za kumalizia, Mungu huwa anafanya nini? Twende andiko la pili, Luka sura ya 4, halafu tutasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Maana yake Yesu alifanya maombi ya siku 40. Sasa siku ya 40, zile siku zilipokaribia kuisha, kama vile tumesoma, aliona njaa. Na alipoona njaa, Ibilisi akamwendea kumjaribu. Na kwa sababu ameketi mbele za Mungu kwa muda wa kutosha, akamshinda shetani. Alipomshinda, Biblia inasema mstari wa 14, ambao ndio nataka nieleze kitu pale. Mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Baada ya Yesu kutoka kwenye siku 40, akaenda kwa nguvu za Roho. Haleluya, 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 haleluya! Kama maandiko haya yanavyosema, Yesu aliporudi kutoka kwenye maombi ya siku 40, akaenda kwa nguvu za Roho. Vile vile wewe siku ya leo, siku ya leo musema amen. Siku ya leo musema amen. Na wewe utarudi kwa nguvu za Roho. Utarudi kwa nguvu za Roho. Utarudi umejaa uweza. Utarudi umevikwa na uweza. Yale uliyokuwa hauyawezi utayaweza. Yale yaliyokuwa yanakushinda utayashinda. Maana nguvu za Roho zitaenda pamoja na wewe. Isaya 61. Yaani ndo naelekea mwisho kwa mahubiri yangu. Roho anapokuja anafanya mambo gani? Roho anapokuja anafanya vitu gani? Isaya 61. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Roho anapokuja, kitu cha kwanza anachokifanya, anatutia mafuta. Siku ya leo utatiwa mafuta. Na Biblia inasema Uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Kuna nani anapambana na wewe? Kuna kitu gani kinapambana na wewe? Kuna mtu gani anapambana na wewe? Iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, ni nani anapambana na yeye na wewe? Ni nani huyo anayepambana na wewe? Bwana anaenda kutangaza kisasi juu yake. Ni bora angekuwa na akili ashituke asipambane na wewe. Angekuwa na akili ashituke asipambane na wewe. Maana Bwana anaenda kutangaza kisasi chake juu ya wale wote ambao wamekuwa ni mwiba kwenye maisha yako. Anasema kuwafariji wote waliao, kuwafariji wote waliao, kuwafariji wote waliao. Umekuwa ukilia kwa sababu gani? Ni kitu gani kimekuwa kikikuuliza? Ni kitu gani kimekuwa kikikuuliza? Naomba tusimame kwa miguu yetu, naomba tusimame, tuingie katika biashara ambayo Mungu anataka kuifanya, tuingie kwenye business ambayo Roho Mtakatifu anataka kuifanya. Hata wewe unayesikiliza kwa njia ya redio, Bwana wa majeshi yuko hapa, Yesu Kristo yuko hapa mchana wa leo. Naomba waimbaji mchukue nafasi yenu. Hebu anza kujiconnect, anza hata kushangaa shangaa, anza kuingia kwenye ulimwengu wa roho, anza kujiconnect. Kitu ambacho kinaenda kutokea, Bwana anaenda kuachilia Roho wake Mtakatifu. Bwana anaenda kuachilia Roho wake Mtakatifu juu
Uwe mzima.
Kwa jina la Yesu.
Karobo saka.
Oh, haleluya.
Sema asante Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema asante Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema asante Yesu. Yesu mkono, sema asante. Asante Yesu.
Bwana punguza
Sema tu asante. Rabo. Asante Yesu.
mavazi,
Asante Yesu. Kwa wema wako. Sema nimepona.
mavazi.
Nimepona. Kwa jina.